Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Tukirejea tena katika halaka yetu ya kipindi cha Burda ya Al-Imam Al-Busiri, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiingia moja kwa moja katika kuendelea kupata maana na sherehe ya kitabu au kasida ya Burda, tumefika ya kuwa Al-Imam Al-Busiri auliza moyo wake baadhi ya asila, baadhi ya masala, na bado jawabu halijapatikana. Na Al-Imam Al-Busiri alivyokuwa anahima na ataka kuuthibitishia moyo wake kuwa haya masala ninayokuuliza lazima unipe jibu sahihi, ikawa bado ajenga hoja nyingi za maswali na kuufunga moyo wake, kama kwamba auambia moyo wake, leo siwezi kukuacha utoke bila kujibu, leo utanambia hivi vituko vote, haya mambo yote yanaozukia sababu ni nini? Mpenzi ni nani? Kama Al-Imam Al-Busiri amwambia auambia moyo wake, na kufahamu wewe ni mpenzi, lakini nataka kufahamu wampenda nani? Kwa nini walia? Kwa nini moyo wako umepigwa na mshangao? Moyo wako umetulia na huzuni? Nani anayekujia kwenye mawazo yako? Al-Imam Busiri akaendelea kusema, ayahsabu sabbu anna al-hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa muttarimi. Akazidi kuendeleza kuthibitishia moyo wake kuwa pana madai mengi ambayo kwamba yajulisha kuwa wewe una mahaba na wewe umenyamaza. Nimekwambia mambo matatu. Nimekuuliza kwa nini umechanganya matozi? Kwa nini walia mpaka matozi umechanganya na damu? Una nini? Kwa sababu ya kuwakumbuka majirani. Nimekuuliza ama umepata upepo, umevuma upepo ule, manake ukasikia harufu fulani, mimbabi inni la ajidu riha Yusuf, kama kule babake Yusuf alivyosema, mimi nasikia harufu ya Nabii Allah Yusuf. Watoto wake walipokuja na kanzu, kabla hawajaingia nao tayari yeye ashasikia harufu ya Yusuf. Sasa Imam al-Busiri anambia, ama umevuma upepo, ule upepo ukakuletea harufu ya ule mahbub. Anambia ama umepiga umeme sehemu za idham kwenye jabali hilo, ikawa bado. Kaambia yana nini macho yako basi? Mbona ukiambia yanyamaze bado endelea kulia? Isitoshe hilo, moyo wako ukiuambia uzundukane uchangamke, yahimi bado watahayari, wapigwa na bumbwaza, umetulia tu. Al-Imam al-Busiri akaanza kuambia moyo wake, ayahsabu sabu, hivi adhania mwenye nyonda. Asabu ni mwenye nyonda, nyonda ni mapenzi, na imeitwa asabu kwa sababu sabba ni kumimina. Sabba, pana sabba kumimina, sabban maana pana sabba sababatan ya mapenzi, ndio hii hapa. Na imeitwa hivi kwa sababu ule mwenye kupenda sana huwa humimina machozi mpaka kaitwa asabu, mwenye nyonda Kiswahili, au mwenye mapenzi makali. Sasa Imam al-Busiri asema ayahsabu sabu, je, adhania mwenye nyonda, au katika riwaya nyingine ayahsibu sabu. Kwa njia mbili waweza kusoma, kwa sababu hasiba yahsibu au hasiba yahsabu. Kwa sababu hizi maarufu katika ilmu ya tasrifi ni katika fiili ambazo kwamba ni za njia mbili, kama alivyosema Ibn Malik katika lamia yake, wajhani fihi min ahsib ma waghirta wa hirtan in baista ya ista wala yabis wahila. Akaelezea fiili ambazo kwamba zasoma katika njia mbili, wajhani fihi min ihsib, min hasiba yahsibu au hasiba yahsabu. Kwa hivyo ayahsabu sabu au ayahsibu sabu, na tulivyozoea sisi huku kwetu ni ayahsabu asabu. Je, adhania mwenye nyonda, yani mwenye mapenzi, anna alhubba munkatimun, kuwa mapenzi ni yenye kufichika. Hivi huu mwenye kupenda adhani mapenzi yatafichika? Lazima pana dalail zitamfedhehesha. Ndio mmoja akasema shawahidul hubbi la takhfa ala ahadin, ushahidi na alama za kuwa wewe wapenda una mahaba hazifichiki kwa yoyote, ila wewe mwenye kupenda ndio mawazo yako ya kuambia kuwa mimi sijulikani hata kama nina mahaba, lakini watu wote Hakuna mtu ambaye kwamba dalili zake ziko wazi kama mtu akiingia katika mahaba. Sasa Al-Imam al-Busiri ajiuliza kwa istifham ambayo kwamba ni inkari. Hamza hapa ni ya istifham ya inkari. Ay ayahsabu sabbu, je adhania mwenye, maana yake uongo, hawezi kudhania hivi bwana, kwa sababu mwenye kupenda mapenzi haezi kufichika. Ni kama mfano wa katika shairi ya istifham kuja inkari, ayaktuluni walmashrafiyu madhaji'i mudhaji'i wa masnunatun wurqun kaanyabi aghwali. Je, aniua mimi? Yani kama mfano ule mmoja asema hivi ataka kuniua mimi na walmashrafiyu mudhaji'i, mimi mwenyewe ulala na panga. Maana yake uongo, huwezi kunichezea mtu kama mimi. Sasa Al-Imam Busiri kwa usulubu huo huo naye ajiuliza, asema ayahsabu sabu, adhania mwenye nyonda, anna alhubba munkatimun, kuwa mapenzi ni yenye kufichika. Ma baina munsajimin minhu wa muttarimin, ay baina ya moyo ya jicho yenye kutiririka tozi, yani baina ya yenye kumimina na yenye muttarimi, wenye kuroroma. Sasa Al-Imam al-Busiri atoa dalili kuwa mapenzi hayafichiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu aelezea ma baina munsajimin, ay ma baina dam'in munsajimin, baina ya tozi lenye kumiminika, insajama mimiminika, wa muttarimi ay wa baina qalbin muttaribin, na baina moyo ambao kwamba wababaika, wagongeka gongeka kila wakati, wababaika. Sasa aulize, jamani, kweli hivi huyu mtu namuuliza maswali yangu, pamoja na kuwa tozi lake halisimami la miminika, moyo wake wababaika na huzuni nyingi. Sasa Al-Imam al-Busiri anasema ayahsabu sabbu anna al-hubba munkatim, hivi huyu pamoja na hivi vitu viwili ambao kwamba vimemfedhehesha ni tozi lenye kumiminika na moyo ambao kwamba wababaika kila wakati, hivi adhania kuwa mapenzi ni yenye kufichika? Maana yake la, ni inkari. Mapenzi hayafichiki ikiwa pana vitu hivi viwili vimekufedhehesha. Al-Imam al-Busiri aendelea kuambia moyo wake, ama aingia katika kumthibitishia madai mengine, amwambia laula alhawa lam turiq dam'an ala talali, lau si mapenzi, lam turiq, hungelitawanya dam'an chozi, ala talali, juu ya majumba magofu. Amwambia moyo wangu wakata nini? Wewe kila time umetegemea majumba magofu. Yani majumba magofu ni majumba ambayo kwamba wale wapenzi walikuwa wakiketi pale, kisha wamehama wameenda sehemu nyingine, yale majumba yamekuwa magofu. Na zamani shuara wingi wakisimama katika magofu, wakilia, wakiliza watu, yani katika shairi zao wakitaja sana masala ya magofu, majumba magofu. Yani maana yake awaambia moyo wake, lau si mapenzi, lam turiq dam'an ala talali, laula alhawa, lau si mapenzi, lam turiq, hungelitawanya, min araqa, kutawanya, araqa yuriqu ni kumimina. Yani kama mfano Ibn al-Hajib asema araqa dami araqa dami wahana dami wahana nadami. Araqa ni kumimina. Sasa kuambia moyo wake laula alhawa, lau si mapenzi, lam turiq dam'an ala talali, hungelimimina dam'an tozi, ala talali, juu ya magofu. Magofu ni majumba ambayo kwamba yametakalika, jamu yake ni atlal, al-atlal, magofu. Maana yake ni kama kumwambia wewe moyo wangu, kila wakati waenda kwenye zile nyumba ambazo kwamba wale majirani wako wakikaa, sasa wamehama, ule mpenzi wako akikaa pale, ukaenda ukilia na hulili gofu, walilia wale ambao kwamba walikuwa wakiketi ndani. Ndio Qais ibn al-Mulawih akasema amurru ala diyari diyari Layla uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Napita kwenye majumba yale, uqabbilu dhal jidara wala dhal jidara, na ukumbatia ukuta huu na ushumu ukuta huu, lakini wama hubbu diyari shaghafna qalbi, usifikiri kupenda zile nyumba ndo imefanya moyo wangu na mapenzi, walakin hubbu man sakana diyara, lakini ni kuwapenda wale ambao kwamba wako ndani ya ile nyumba. Al-Imam al-Busiri amwambia lau si mapenzi na wewe hungelienda kulia katika kuta za nyumba ambazo kwamba wakiketi wale wapenzi wako, wala ariqta, wala hungelikesha kupangarara, hungelipangarara. Kuna tofauti baina ya kukesha na kupangarara, na hapa lazima tupambanue. Vipi? Kukesha ni wewe umekusudia kukesha, hutaki kulala leo, leo nataka kukesha mimi, Sitaki kulala. Kupangarara ni kupijwa na, yani kama kukosa usingizi, kulala wataka, au Kiswahili kingine kufanya bangazi. Yani manake wewe wataka kulala lakini hulali, uko kwenye godoro pale, waangalia juu, watafuta usingizi, usingizi huji, waona ni mawazo tu, ile ndio yaitwa arika. Arika ya araku araqan, kupangarara, yani kufanya bangazi, wataka kulala lakini usingizi hauji. Alimamu al-Busiri awaambia moyo wake, lau si mapenzi hungelienda kulia kwenye majumba ambao kwamba wakiishi wale wapenzi wako, ukapaka machozi na kumimina machozi kila wakati. Wala arikta, na wala hungelifanya bangazi, yani maanake hungelikuwa umeketi watafuta usingizi, usingizi hauji, wafanya bangazi, usingizi hauji. Kwa sababu ya mawazo gani? Lidhikri lbani walalami, kwa sababu ya kukumbuka mbani, yani ni mti mzuri wenye harufu mzuri, na ni mti ambao kwamba uko karibu na Makka, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiketi chini yake. Lidhikri lbani, kwa kutaja mti wa bani. Manake hizi sehemu nazotaja twasema sisi na twasema wenye sherehe wasema kuwa utaona Alimamu al-Busiri ampijiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake akitaja mti lidhikri lbani, usingeliketi kuwaza mti wa bani. Mti wa bani ni mti gani? Ukienda kusoma utakuta ni mti kumbe ulikuwa Maka. Mti ulikuwa nini? Mtume alikuwa keti chini. Kumbe huo hakusudii mti, ni kukusudia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa wala arikta lidhikri albani wal alami, hongeliketi ukakosa usingizi kwa sababu ya kukumbuka mti wa mbani ambao kwamba ni mti mzuri wenye harufu mzuri, na kama tulivyosema wenye sherehe wasema ni mti ambao kwamba uko Maka. Wal alami, na kukumbuka jabali la alam. Alalami ni jabali, alalami ni bendera, wanazuoni wengine wasema, lakini alalam jabali, na ndio iliyopendelewa hapo, jabalun min jibali Makkata faqila huwa jabalu Abi Qais, wengine wasema ni jabali la Abi Qais, au wengine wasema jabalu Hira, wengine wasema ni jabalu Hira, wengine wasema jabalun fihi gharuhu alayhi salatu wasalam, lile jabali ambalo kwamba lilikuwa na pango Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia. Alhasil ni jabali ambalo kwamba liko Makka huko, na utaona ni majaz, hakusudii jabali lakini amkusudia yule ambao kwamba aliwahi kwenda kwenye lile jabali. Kama ni pango ni yule ambao kwamba alienda kuliingia ndani, nao ni Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa Alimamu Albusiri kiufupi aendelea kuambia, laula alhawa, lau si mapenzi, lam turiq, hungelimimina, min araqa yuriqu, lam turiq, hungelimimina dam'an, tozi, ala talali, juu ya majumba magofu, wala ariqta, wala hungelifanya bangazi kutafuta usingizi, lakini hupati usingizi kwa sababu pana mawazo ya kupitia. Mawazo gani yenyewe? Lidhikri albani, kwa kukumbuka mti wa ban. Albani nayo ni mti ambao kwamba akipumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda akiketi chini pale ambao kwamba uko karibu na Makka. Wal alami, na kukumbuka jabali la alami ambao kwamba pia liko Makka, kwa riwaya yote ambayo kwamba imekuja. Sasa ambia hungelifanya mambo kama hayo leo si mapenzi. Fa kaifa tunkiru hubban, namna gani waficha mapenzi? Baada ma shahidat. Yani Alimamu al-Busiri ameleta kwa taabiri ya taajub, yani kushangaa. Fa kaifa, alfa kama wanavyosema ni fasiha, yani maana yake fa alfasiha ni ile ambayo kwamba afsahat an jawabi shartin muqaddar, yani kuna sharti imekuja nyuma katika yale maneno yote tulizungumza. Sasa kama aileta jawabu lake, yani kama ambalo Busiri amwambia in dallatil adillatu sabiqa, baada ya kujulisha dalili zilizopita zote, fakaifa, sasa vipi wakanusha penzi? Sasa akasema kaifa, ni kaifa istifham, lakini ya taajub, yani ajabu, mtu ajabu humo, utakanusha vipi mapenzi haya baada ya dalili zote? Na mfano wake ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kaifa takfuruna billah, au ikaja kaifa kwa sababu ya taubikhi.
Au kaifa ya istibadi, kaifa taubikhi vipi? Kama al-Imam al-Busiri au laumu moyo wake, shekhe, baada ya dalili zote ninazokutolea, baada ya mambo yote ambayo kwamba nimekufungulia, wewe bado tu wakanusha, kama ambavyo aulalamikia moyo. Au istibadi, maanake kama la yambaghi, hiyo iko mbali sana, antunkira hubban ba'da ma shahidat bihi alayka udulu ad-dam'i was-saqami. Yani kama kwamba hiyo ni mbali, haichukuani kabisa kuficha mapenzi baada ya hizi dalili zote nilizokuonesha. Fa kaifa tunkiru hubban, namna gani waficha mapenzi? Hubban, pendi, baada ma shahidat, baada ya kutokewa ushahidi, bihi, na hayo mapenzi, alaika, ushahidi wenyewe umetokewa wewe. Umetokewa na nini ushahidi wenyewe? Udulu dam'i, udulu dam'i wasaqami, jamu ya adlun bimaana adil, yani maana yake mashahidi wenyewe si mashahidi burebure, ni mashahidi ambao kwamba ni shahadatu adlin, kama ambavyo kwamba tunajua shahadatu adlin ndio kupokelewa mwezi, shahadatu adlin ndio masala mingi katika fiqh yatakana shahadatu adlin katika masala ambayo kwamba imetajwa katika fiqh. Sasa Al-Imam al-Busiri amwambia sikuwa umetoka ushahidi na matozi. Angelisema hivyo ungelikuwa ana kujitetea kusema lakini si mashahidi ambao kwamba waadilifu. Al-Imam al-Busiri amwambia fa kaifa tunkiru hubban, namna gani waficha penzi, baada ya kuwa shahidat, imetokea ushahidi, bihi, kwa hilo penzi, alaika, kutokea ushahidi wewe, udulu dam'i ay ad-dam'u al-adlu, matozi ambalo kwamba lina uadilifu, alisemi uongo, wasaqami, na ugonjwa, matozi ambayo kwamba umemina na ugonjwa ambao kwamba umekonda wewe mwili wako wote, zimekutokea ushahidi kuwa wewe ni mtu ambao kwamba una mahaba. Fa kaifa tunkiru hubba, namna gani waficha mapenzi? Utaficha vipi mapenzi haya baada ya kutokea ushahidi na vitu kama hivi? Al-Imam al-Busiri kama ashangaa, huyu mtu ametokea ushahidi na vitu kama hivi viwili ambao kwamba vitu vyenyewe ni uadilifu, lakini bado hajibu kitu. Kwa hivyo fa kaifa tunkiru hubban baada ma shahidat, baada ma shahidat ay baada ya kukutokea ushahidi, bihi, kwa hayo mapenzi, haya rudi kwa mapenzi, alaika, kukutokea ushahidi wewe moyo ambao kwamba Imam Busiri hukhutubia, udulu dam'i shahidat, faili yake waliotokea ushahidi ni udulu dam'i, na udulu ni jamu ya adlun, ambao kwamba kilima cha adlun ni masdari, lakini husifiwa mtu, na alwasfu bil masdari huwa ina taukidi zaidi, kama vile ambavyo kwamba watu wa lugha wasema. Yani utaweza kusema rajulun adlun wa rajulani adlun wa rijalun adlun wa imra'atun adlun, zote huja sampuli moja. Sasa akazileta jamuu yake akasema udulu dam'i, yani matozi ambayo kwamba ni maadilifu, wasaqami, na mapenzi. Al-Imam al-Busiri baada ya kustajabu kuwa mtu ataweza vipi kuficha mapenzi namna hii, kwa hivyo amwelezea umetokewa na ushahidi na vitu hivi viwili. Tuangalie mbele Al-Imam al-Busiri atamwelezea nini, na bado aendelea kumletea hoja. Je, baada ya ushahidi huu pana ushahidi mwingine ambao kwamba Al-Imam al-Busiri atautoa? Kwa hivyo tukutane katika halaka nyingine tuangalie utamu wa kasida hii ya Burda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.